Karibu tena mwanafamilia wa Bongo Touch. Asante sana kwa wewe ambaye usha subscribe na kutani on notification, kwa sababu umekuwa mjanja wa kwanza ambaye unapata update zote ambazo sisi tunakuletea kila siku. My name is JS, lakini pia kwenye mitandao yote ya kijamii unatupata kwa jina moja tu la Bongo Touch, Facebook, Instagram na Twitter kwa jina hilo hilo. Sasa tunafahamu kwamba nchini Tanzania kumekuwa kuna wasanii watatu ambao wanazungumzwa sana. Hapa tunamzungumzia HARMONIZE, DIAMONDplatnumz pamoja na ALIKIBA, King of Music. Lakini kwa sasa kumekuwa kuna story nyingi sana na wengi wanakuwa wanasema kwamba wasanii wamebakia wawili tu, yani DIAMONDplatnumz pamoja na HARMONIZE. Sio kwamba wamebakia wawili, wasanii wako wengi sana, ila hawa wamekuwa top of the top na wamekuwa wakiongelewa sana kutokana na mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata ngoma zao ambazo wamekuwa wakiziachia ni moja kati ya ngoma ambazo zimekuwa zikienda sana viral, zikienda mjini na watu wengi wamekuwa wakizifuatilia kutokana na ujumbe ambao wamekuwa wakiutoa. Tunafahamu pia kwamba hizi lebo mbili ambazo zimekuwa ni Konde Gang, lakini pia lebo ya WCB ni lebo ambazo zimekuwa na vute ni kuvute za hapa na pale. Hiyo sio story kubwa sana. Story kubwa ni kuhusiana na msanii kutoka kwenye record label ya WCB, msanii wa kike ambaye kwa sasa amekuwa akifanya vizuri sana, amekuwa akiumiza sana na ni msanii ambaye amekuwa akifuatiliwa kutokana na mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Tunamzungumzia ZUCHU, msanii wa kike ambaye amekuja na mapinduzi makubwa sana, mtoto wa Khadija Kopa, mtoto fulani hivi ambaye kwa sasa amekuwa ni mwanamuziki hivi ni kama hawajawahi kutokea wanamuziki wengine, kwa sababu stories ambazo zimekuwa mtaani zimekuwa kubwa sana. Lakini kingine ni kwamba ZUCHU ni mmoja kati ya msanii ambaye amepata mafanikio kwa muda mfupi sana, na stories ambazo zinazungumziwa ni kwamba huenda kwa sababu yupo kwenye record label kubwa sana ambayo ni WCB. Mimi sitaki kufahamu sana, lakini uwezo wake tunaofahamu pia kupitia mitandao ya kijamii. Tumekuwa tukiona mambo ambayo amekuwa akiyafanya, lakini nyimbo zake pia ni nyimbo ambazo zinakuwa zinawafurahisha watu wengi tu. Aliweza kuachia nyimbo mbili, audio zote, lakini moja kaweza kuachia video. Sasa gumzo limekuwa kubwa sana baada ya ZUCHU kuweza kuonyesha maajabu ambayo yameweza kutokea kwenye platform ya YouTube. Of course tunafahamu kwamba saizi kumekuwa kuna ushindani mkubwa sana huko kwenye YouTube na wasanii wengi sana wanatamani kufika pale kwenye trending tab na kuweza kushikilia namba moja na kuweza kutrend nchini Tanzania na vitu kama hivyo. Sasa ZUCHU ameweza kufanya maajabu sana, na rekodi ambazo zimekuwa zikiongelewa huko kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba huenda ZUCHU ndo akawa msanii wa kwanza kuweza kuingiza nyimbo tatu kwenye trending tab ya YouTube, namba 1, namba 2 na namba 3, zote ni nyimbo zake ambazo ameweza kumshirikisha DIAMONDplatnumz, audio zote mbili ikiwepo video moja ambayo na yenyewe pia iko namba 1 on trending. Sasa kama ulikuwa ufahamu kwamba ZUCHU ni mmoja kati ya wasanii ambaye kwa sasa amekuwa akikimbiza sana, nataka nikufahamishe tu kwamba mpaka saizi ZUCHU nyimbo yake ambayo ameweza kufanya na DIAMONDplatnumz ameweza kumshirikisha ambayo inafahamika kama Cheche iko namba 1 ikiwa na views 861,000 ndani ya siku moja, lakini tunafahamu baada ya muda kidogo tutaona akiwa ametimiza views milioni 1. Lakini namba 2 pia yuko ZUCHU akiwa na nyimbo ile ambayo ameweza kumshirikisha DIAMONDplatnumz ambayo imesimama kwa jina la Litawachoma, na namba 3 yuko yeye, ambapo nyimbo ambayo imesimama hapo namba 3 ni ile ya Cheche, ila ni audio. So ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuzungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hii rekodi ambayo ameweza kuiweka msanii wa kike ZUCHU. Na nikufahamishe tu kwamba rekodi ambayo ameweza kuiweka ZUCHU si Diamond, si HARMONIZE, si ALIKIBA, si msanii yoyote kutoka nchini Tanzania amewahi kufanya kitendo kama hiki au amewahi kufanya kuitengeneza rekodi kama hii. Tunafahamu watu wengi sana wamekuwa wakiachia nyimbo moja, lakini pia tumeona EP mbalimbali zimekuwa zikiachiwa na hazijawahi kufikia mafanikio ambayo ameweza kuyafikia msanii huyu wa kike ZUCHU. Na of course tunaona mapinduzi ya muziki sasa kwa wanawake. So kama wewe ni wa kike, usione kama hauwezi kufanya kitu wowote, unaweza ukafanya kitu na bado ukafika mjini. Ila tu cha muhimu ni kuangalia ni sehemu gani ambayo unaenda na ni kitu gani ambacho unakifanya. Lakini pia hapa tunazungumzia pia kama una kipaji kizuri unaweza ukafika mjini. Na ZUCHU amewapindua hawa wasanii ambao mimi nimekwambia hapa, akiwepo Diamond mwenyewe ambaye ni CEO. Kwa DIAMONDplatnumz inaweza ikawa ni mafanikio makubwa sana kwa sababu ni msanii wake. Lakini kwa ALIKIBA je na HARMONIZE hatuwezi kuzungumza mambo mengi sana kwa sababu hawa watu ni watu wa trending na ni watu ambao wanafanya kazi. So labda tunaweza tukaona pia HARMONIZE naye anaweza akafanya maajabu au Ibra msanii wake, kwa sababu kwa sasa kuna record label mbili tu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana nchini Tanzania. Niambie wewe, unahisi haya mafanikio ya ZUCHU yanakuja kwa sababu ya kipaji Yake au yanakuja kwa sababu ya lebo ambayo ameweza kusainiwa. Na tunafahamu pia kuna mmoja kati ya msemaji mkubwa sana amekuwa akizungumza sana na kusema kwamba huenda watu wengi wanakuwa wanafanikiwa au wanaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na sehemu ambayo wanakuwepo kwenye lebo hiyo husika. Na lebo ya WCB ni moja kati ya lebo kubwa sana, lebo ambayo inafanya vizuri sana na ni lebo ambayo ina jina lake la kitofauti, kwa sababu watu wengi sana wameweza kupita kwenye mikono ya WCB akiwemo Harmonize na wameweza kufanya mafanikio makubwa sana. So kwa Zuchu huenda ikawa pia lebo inambeba, mimi sitaki kufahamu sana, lakini tunaamini pia katika kipaji, kwa sababu Zuchu ni msanii ambaye ametoka kwenye familia ya wanamuziki. Tunafahamu taarabu za Mama Khadija Omar Kopa ambazo zimekuwa ni taarabu zinasikilizika sehemu yoyote ile. So story kubwa ni kuhusiana na kitendo au hii rekodi ambayo ameweza kuiweka Zuchu bana, kwa kuziweka video tatu, kwa kuweka video tatu kwenye platform ya YouTube zote zikiwa trending namba 1, namba 2 na namba 3. Lakini pia nikukumbushe tu kwa mtaalamu ambao ulikuwa ufahamu ni kwamba YouTube waliweza kuboresha, waliweza kufanya update na kuweza kuwafanya watu wawe wanatrendisha video zaidi ya moja. Zamani ilikuwa ni video moja tu inaweza ikapata nafasi ya kutrendi, hata kama utapata video nyingine ambayo itafanya vizuri sana, aidha hii ambayo iko trending itoke alafu hiyo iingie. Lakini kwa sasa hata ukiona video 8 bwana, unaweza ukatrendisha zote YouTube alafu ukawa dope zaidi na ukatrend kama vile ambavyo Zuchu ameweza kuweka rekodi hii hapa ambayo imekuwa kubwa sana. Nataka uniambie hapo chini kwenye sehemu ya comment una maoni gani kutokana na hiki ambacho ameweza kukifanikisha Zuchu, msanii wa kike? Na kwa wasanii wa kike huenda yeye atakuwa ni mfano na wengine wakafanya hivyo, au ni kitu gani ambacho kinambeba Zuchu? Mimi naamini katika kipaji chake, lakini sifahamu wewe unaamini katika kipi ambacho Zuchu anacho. Dondosha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau tu kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. My name is JS and always Bongo Touch is my family.